Shughuli na nimechoka na joto la Dar es Salaam lilivyopiga ndo.
Ebana, huko Instagram hali si shwari kabisa, na hapa leo tunaye Resty pamoja na Niffer. Hawa watu bana, sijajua ugomvi wao utaisha lini, kwa sababu kila kukicha jambo jipya linaibuka kuhusiana na Resty pamoja na Niffer. Na mara nyingi watu wengi wanasema kama Resty huwa ndo anakuwa mchokozi hivi, na moja kwa moja hivi karibuni Niffer alipokuwa chini ya polisi hapa, watu wengi walikuwa wanatamani kujua kwamba Resty atasemaje na vitu kama hivyo, lakini Resty hakutoa hata pole na mambo kama hayo, na watu wengi wakaanza kusema kweli Resty hana upendo kwa Niffer. Asa bana, jana taarifa kubwa kabisa kwamba Niffer anatolewa leo imetoka na kila mmoja alikuwa anafurahia na vitu kama hivyo. Of course, kuna wasanii mbalimbali, kuna watu maarufu mbalimbali tumeona wakisema alhamdulillah na wanafurahi kwamba Niffer anatoka na mambo kama hayo. Asa bana, ipo hivi. Leo hii kuna video mbalimbali. Of course kuanzia taarifa hiyo ilipoanza kusambaa jana kwamba Niffer ameachiwa huru, ukienda kwenye akaunti ya huyu dada Resty ni kama alichanganyikiwa hivi na akaanza kuposti video nyingi sana. Alianza kuposti video hizo kuanzia jana saa 12 jioni na vitu na kama hizo, na watu wengi wakaanza kuhisi kwamba pengine Resty anazuga, yani ile taarifa ya Niffer kuachiwa huru ni kama haikumfurahisha sana Resty kutokana na changamoto ambazo atakutana nazo baada ya Niffer kuingia mjini. Hilo ni jambo ambalo watu wengi wanahisi. Sasa bana, kuna huyu shabiki akaenda kucomment kwenye moja kati ya video ambayo Resty ameiposti jana, akisema dada, mbona upo kimya sana, hujasikia kwamba Jeni anarudi kesho? Hapa huyu shabiki alikuwa anamwambia Resty kama hajasikia Jenifer au Niffer anarudi kesho. Sasa hapa chini kuna mashabiki wa Resty wamekuja kwa hasira sana na kumjibu huyu shabiki ambaye aliuliza kuhusiana na taarifa za Niffer kutoka kesho na vitu kama hivyo. Huyu shabiki mwingine wa Resty anasema sasa unataka Resty afanyaje, alie au afanyaje? Na moja kwa moja kwenye hii comment Resty ameenda pale amelike. Sasa moja kwa moja hii inaonyesha kabisa kwamba Resty ana taarifa kwamba Niffer anarudi uraiani. Sasa taarifa hizi inaonekana kabisa kwamba Resty hajafurahia sana. Hilo ni jambo ambalo lipo wazi kabisa, na watu wengi wanahisi kwamba kama Resty ana chuki kubwa sana na Niffer, ndio maana yote haya yanaendelea. Na ukiona Resty ni kama alikuwa ana hali fulani hivi ambayo hayupo sawa jana, aliposti video nyingi sana akionekana na furaha na vitu kama hivyo. Kumbe yote hiyo ni hofu ya kufikiria kwamba changamoto yake kubwa inarudi, ambaye ndo Niffer huyo anarudi mjini na vitu kama hivyo. Resty hataki kuongea ile direct kabisa kwamba yeye hajafurahia na vitu kama hivyo, lakini ukichunguza kwa makini kabisa namna ambavyo Resty alichanganyikiwa jana kwenye mida ya saa 10 hadi saa 11 hivi jioni, alikuwa ni mtu ambaye anaposti si kawaida. Aliposti video nyingi sana kujidai ana furaha, kumbe hali yake inaonekana kabisa kwamba ilikuwa si shwari baada ya kusikia taarifa hizo za Niffer kwamba anaachiwa huru. Bana, ugomvi wa Resty pamoja na Niffer itabidi siku moja tuangalie chanzo na kiini chake kikubwa kabisa kilikuwa ni nini, kwa sababu haiwezekani ugomvi huu umekuwa mkubwa kiasi kwamba Resty anakosa raha kabisa akisikia kwamba Niffer anarudi uraiani. Bana, hapo chini andika komenti yako. Mtangazaji anaitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari mbalimbali.
Ngozi inavutia, aidha nikiwa nimevaa miwani au sijavaa miwani. Can you believe hapa nimetoka kwenye shughuli na nimechoka na joto la Dar es Salaam lilivyopiga. Ndio uzuri wa product zetu. And really nimefanya sana kazi China, lakini angalia uso wangu unauonaje? Bado umeglow baada ya kurudi sasa na kutulia, kutumia product vizuri. Karibu tu product zetu za La Vista, ung'ae upendeze, za uso, za mwili. Yaani nimezidi kuglow. Karibu sana. Ngozi inavutia, aidha nikiwa nimevaa miwani au sijavaa miwani. Can you believe hapa nimetoka kwenye shughuli na nimechoka na joto la Dar es Salaam lilivyopiga. Ndio uzuri wa product zetu. And really nimefanya sana kazi China, lakini angalia uso wangu unauonaje?